Inasogea. Unajua, unapofuata adui yako, uwepo wako unatangulia, hofu inatangulia, utisho unatangulia, ule utukufu ulionao unatangulia. Shetani akashangaa, akaanza kuona ghafla, akawa anajaribu, hivi naona vibaya, hivi naona vibaya. Ghafla akaona mwanaume anakuja tena, hana haraka, hana haraka kabisa, anakuja pole pole, anakuja pole pole, anataka Tanzania iokolewe, anataka Afrika iokolewe, itoke kwenye mikono ya shetani aliyewachukua miaka mingi. Inasema Biblia, makaburi yakapasuka, miili ya watu walioshikiliwa wakatembea Yerusalemu. Nami natangaza mchana wa leo, kuna vitu vitaanza kutembea, kuna mali zitarudi, kuna furaha itarudi, kuna amani itarudi. Na sajuta Baba, katika jina la Yesu, nisikilize mfalme wangu Yesu, niseme nao wanawake na wanaume walioibiwa vitu vyao, walioibiwa mali zao. Leo ni siku ya kufata, na ninauliza nguvu zisizo na mipaka kwa ajili ya kwenda kurudisha. Laba shekete, pokea majibu yako leo, maana nasikia upako wa kurudisha vitu vingi sana. Nasikia anointi ya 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 kurudisha mpaka kitu ulichoota umeibiwa, hata kile ulichoota umepoteza, hata kile ulichoibiwa kipo. Nasema leo kitarudi, kitarudi, kitarudi. Yesu anamwambia Mariamu, ndugu yako hajafa, yuko sehemu, nataka nimulete. Yesu akafika kwenye kaburi akasema, Lazaro, usio muda wa kukaa huko kuzimu, usio muda wa kwenda huko, usio muda wa kukaa huko, usio muda wa kukaa huko, usio muda wa kukaa huko, usio muda wa. Lazaro akatoka na sanda yake. Leo kuna vitu utaviona maana havijafa, kuna vitu havijafa, kuna vitu havijafa, pamoja na kwamba vimezikwa lakini havijafa, pamoja na kwamba vimekamatwa lakini havijaoza. Wamezika kaburini lakini havijafa, wamezika vinanena, wamezika. Mtaji wako kuna mahali yuko, mume wako kuna mahali yuko katika ulimwengu wa roho, mahali ameshikiliwa, anatafuta, anasema jamani, hakuna hata wa kunifuata, hakuna hata wa kusema rudisha, hakuna hata wa kuja. Analia katika ulimwengu wa roho. Lakini mchana wa leo natangaza ngome za giza, wanaokula na kunywa kwa sababu wamechukua mateka ile lobalisangale jua, lazima wapigwe, warudishiwe kila mapigo. Unajua Daudi aliwakuta wanakunywa wamejisahau, kwa sababu wewe ndio umeshikilia utajiri wote kwenye mikono yako. Ndio maana unaona mabaya na kuandama, kwa sababu wewe una kitu fulani ambacho hujajua. But today it is today. Mganga aliyechukua, mchawi aliyechukua, pepo aliyechukua, nataka niamrishe sasa hivi vilindi vyote vya bahari visikie, miamba na mapango yote yasikie, kwa jina la Yesu. It is time. Ni wakati, ni wakati, ni wakati, ni wakati, ni wakati sasa. Nasema it is time. Sehemu sasa hivi waliopo kwenye kusanyiko hili, kila aliyeibiwa, kila aliyeibiwa, naona kule nyuma kule, roko sheketele boko telebo rakata boko shekete, mikono iliyochukuliwa, mikono ya utajiri, mikono ya mali, mikono ya fedha, mikono ya fedha, mikono ya fedha, mikono ya fedha. Wewe sio mtu wa kawaida, mikono yako ni mikono ya mtu wa ajabu. Narudisha mikono, mikono, mikono ya mali, mikono ya fedha, mikono ya fedha. Nasema wahudumu, sitaki viongozi mliosinzia, tavurugana. Au nielewe, nafikiri na nimekuja kufurahisha. Lipo kusudi la Mungu kila mahali.
Bahari zinasikia, majini wanasikia, mizimu inasikia, waganga wanasikia. Riko sheketebebo. Haya, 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 haraka sana. Malaika, anza kushughulikia, anza kushughulikia, anza kushughulikia. Sema narudishiwa leo. Endelea kufuata sasa. Unapofuata kuna msaada unakuja, kuna msaada unakuja, kuna msaada unakuja, kuna msaada unakuja, kuna msaada unakuja. Malaika wapo kila mahali, malaika wako kila mahali kukusaidia. Koriko shekete, kuna mtu anapokea muujiza, kuna kitu kinarudishwa. Walishachukua tumbo lako, walichukua jina lako wakaandika kwenye karatasi, walichukua jina lako wakaandika kwenye karatasi, wakawa wamechukua maisha yako. Leo kila kitu kinarudi. Nafata, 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 wanangu, nafata, nafata. Haya ndiyo leo yaona. Inachoma kaburi hiyo, yo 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 yo. Kaburi inaachia, kaburi hiyo, kaburi hilo, kaburi hilo. Kwenye kaburi walikupitishia kwenye kaburi hiyo, kaburi naona inaachia hiyo, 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 hiyo. Moja, mbili, tatu. Kaburi inaachia, walikupitishia za makaburini, wamelaza nguo yako ya ndani, wamelaza, wamechimbia. Hey, naona kule mwingine anashuka kamacho riko sheke tete tete rebo. Yeah! Sema leo ni leo, siachi mali hapa sasa hivi. Kuna watu lazima kuwaleta, kuna watu nafuata kama Ibrahimu, nafuata kama Daudi, nafuata utajiri, nafuata ndoa, nafuata uzazi, nafuata huduma, nafuata mayai, nafuata baraka, nafuata mme, nafuata. Sizungumzi ili kukufurahisha, sisemi ili ushangilie. Liko jambo la kimungu leo, liko wakati naomba hapa usiku wa manane, roko sheketere mokote baba kone, anza maombi, anza maombi, prayer. Endelea kufuata sasa. Unapofuata kuna msaada unakuja. Kunafuata, nafuata, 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 wanangu, nafuata, nafuata. Haya ndiyo leo yaona, haya ndiyo leo shuhudia, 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 haya ndiyo leo sasa hivi kuna watu wanarudishwa. Kuna wengine wanakataa. Nasikia kuna mapepo yanakataa, nasikia kuna mizimu inakataa, lakini leo ni leo, leo ni leo, leo ni leo, leo ni leo. Wengine wanafuata maji, leo ni leo, leo ni leo, leo ni leo. Kila maji, kila bahari, kila bahari, kila mizimu iliyoshikilia leo narudisha hiyo mikono, hiyo mikono, hiyo mikono. Prayer, prayer, prayer. Mtu na mdogo wake hapo, che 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 che, alafu mnakuwepo saidizi, mnazuia watu ile tu. Maanisha kuna jambo linatendeka, kuna jambo linatendeka, kuna jambo linatendeka. Kuna uzazi wako umechukuliwa, kuna mayai yamechukuliwa, kuna ndoa yako imechukuliwa, kuna baraka zako zimechukuliwa, kuna uchumi wako umebadilishwa.